Maisha ya Sajenti Yusuf Hassan wa kituo cha polisi cha Parklands yalikatizwa ghafla saa 12 asubuhi ya leo na risasi zilizofyatuliwa na afisa mwenzake wa polisi Jacob Rop. Inadaiwa Rop alikuwa ametoka kazini na akakusudia kurejesha bunduki aliyokuwa akitumia kwa Sajenti Yusuf na mara wakazozana, majibizano yaliyosababisha Jacob Rop amiminie risasi mkubwa wake kazini na kumjeruhi Stephen Maganga ambaye pia ni afisa wa polisi katika kituo hicho. Kisha mshukiwa akapindua bunduki hiyo hiyo na kujiua kwa kujipiga risasi kichwani.
One of the officers who was on duty was retiring the firearm to the person who is in charge of the armory. And for reasons which we are looking at, the officer shot the officer in charge of the armory, who is a senior sergeant, who has died while undergoing the treatment. At the same time, he shot another officer who was in the report office, who is now undergoing treatment.
Chanzo cha mori uliompanda afisa huyo wa polisi kiasi cha kuamua kuwamiminia risasi maafisa wawili wa polisi na kisha yeye mwenyewe kujitoa uhai hakijabainika kufikia sasa, huku taharuki ikiwa imetanda miongoni mwa maafisa wa polisi katika kituo hiki cha Parklands. Ni mauaji yaliyowaacha baadhi ya maafisa wa polisi katika kituo hicho pamoja na familia za waliofiwa katika hali ya mshtuko, wasipate majibu kutoka kwa yeyote kuhusu tukio hilo.
The senior officer who died is a relative of mine and he comes from my constituency. He's a very long-serving police officer, very elderly.
Huku mkuu wa polisi Anthony Kibuchi akiahidi tu uchunguzi.
We are making all necessary arrangement to dispose the body of the senior sergeant. And then I'll come up with a statement.
Mwili wa Yusuf Hassan ulisafirishwa hadi Garissa kwa mazishi, nao mwili wa Jacob Rop ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Afisa aliyejeruhiwa Stephen Maganga akijaribu kumzuia afisa aliyefyatua risasi anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja jijini. Kisa hiki cha afisa wa polisi kupiga risasi wakubwa wake kazini si cha kwanza.
Tumeona ya kwamba ile shida ambayo inatokea sana sana ni wale ambao watu ambao tumeandika hivi karibuni. Ila huwa wanatoka kazini, wanaenda nyumbani, mtu anatoka kama miezi miwili mitatu, anarudi baada ya hiyo miezi, ama wengine wanafanya wachache tu, sio visa vingi ambazo zimekuwako. Wengine wanaua wale ambao wanafanya kazi nao.
Tarehe 26 mwezi Machi mwaka huu, afisa mmoja wa polisi aliwapiga risasi wakubwa wake wawili na kuwaua papo hapo huko Naro Moru na kumjeruhi mwenzake mmoja.
Amerudisha bunduki saa 1:30 badala ya saa 12. Kwa hiyo inaonekana alichelewa tayari kurudisha bunduki yake. Kwa hivyo huenda ikawa aliulizwa mbona umechelewa kurudisha bunduki, naye labda alikuwa na zile shida zake ambazo alikuwa nazo.
Vile vile kisa kingine ni cha afisa kufyatulia mkubwa wake risasi huko Mombasa na mkoani Nyanza mapema mwaka huu. Wengi wakijiuliza inakuwaje afisa wa polisi wanaotakiwa kulinda usalama kukiuka mantiki ya usalama na kugeukiana kiholela. Ingawa mabadiliko katika idara ya polisi yananuia kumaliza visa kama hivi vya mauaji, wadau katika idara ya polisi wanaungama kuwa lazima kuwepo na kozi maalum zinazonuia kuimarisha uhusiano kati ya maafisa wa polisi. Johana Chacha, KTN Leo, katika jumba la Vigilance, Nairobi.